Ni jambo dogo fupi, lakini litawasaidia. Ukishapata ile leseni, una kitambulisho, mamangu mwanamke, hakuna anayekamata nchi hii. Trafiki akikupiga mkono hugeuzi tena rondino, unasimama, unamwambia, unasema afande, hongera kwa kazi. Mimi naitwa Petro Magoti kutoka wilaya ya Kisarawe, wilaya pekee ambayo bodaboda tumeenda chuo kikuu kusoma. Naomba nipokee maelekezo. Anakwambia naomba leseni. Yaani unatoa kama hutaki, unatoa papo ya. Anasoma, anaangalia leseni, anaangalia, unamwambia afande, na kitambulisho changu hiki hapa. DC Magoti anakijua kwa maelekezo ya rais. Unasikia bwana, aendelea. Atakukamata trafiki, utamkimbia bodaboda? Uwezi. Na utaratibu tunaweka mpaka airport mtaingia. Sio kwamba nasema watu wanasema oh, yule mwanasiasa baada ya uchaguzi atawakimbia. Tumewakimbia? Mimi sigombei, tupo tutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Wengine wanataka muendelee kuumia, wawatumie vibaya. Tunataka muende kiprofessional. Mnaelewa? Ukiwa na leseni, mimi hapa na leseni yangu, na maana wakati mwingine naendesha gari hapa. Wanaambia usiendeshe, lakini na leseni niko vizuri, nimeenda VETA, nimesoma Mwanza, udereva kabisa. Kwa hiyo hata leo nikistaafu napiga daradara Uber. Unaelewa? Kwa hiyo tuungane pamoja, alivyosema OCD. Nyie hawa sio wa kuwachukia, wapo kuwalinda ninyi. Toeni ushirikiano. Sawa? Leo mtu anakuambia choma kituo cha polisi. Hivi wewe bahati mbaya umepata ajali, utatibiwa wapi? Mtu amekubia pikipiki, utaenda ripoti wapi? Wale hawana akili. Mtu akishavuta shisha inaharibikia kisogoni, sijui inapitia na wapi, mimi hata sielewi. Skanka. Sasa ukichoma kituo unafaidika na nini? Lakini jambo jingine tulikubaliana, mnataka kulima, si ndio? Tayari mashamba nimeshayapata, mtapewa utaratibu pale pale. Mwisho wa mwezi huu tutakubaliana twende na pikipiki au ni kodi Costa twende. Nilisema jambo moja, kama hutaki kulima usichukue, chukue shamba la Samia, si ndio? Tunaenda kule, unapewa, kila mtu anapewa heka ngapi? 2. Matrekta yako pale, sio kwamba nawapeleka nyie shambani. Kama una hela unamweka kibarua. Trekta yeye aliyoleta Mheshimiwa Rais anawalimia. Unaweza kule unakula na mahindi kule huko unapiga mzigo. Kwa hiyo mwisho wa mwezi tutaenda shambani, tutaonyesha yale maeneo, tunawazimisha kwanza kwa muda. Unalima, tukiona uko serious tunaambia huyu mwachie lote lote. Usiuze ndugu yangu, ukiuza ni keko. Tukubaliane, usio kasema bwana mimi naenda nachukua afu napiga mnada na sepa, usepi. Kwa hiyo nachotaka ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ametuelekeza kwamba tuone namna gani ya kuwasaidia. Sio kwamba kwenye kampeni mnazunguka yena yena baadaye tunawacha. Tunataka na nyie muwe na kitu.